Asante sana Apollo. Kwingineko mtazamaji, polisi wameanzisha msako dhidi ya mfanyabiashara Jimmy Wanjigi kwa madai ya kufadhili maandamano ya kupinga serikali Alhamisi. Polisi walivamia nyumba ya Wanjigi huko Muthaiga, kaunti ya Nairobi kumtafuta baada ya kufuatilia gari lililoachwa nje ya makazi hayo. Gari hilo lilivutwa na polisi baadaye. Polisi walisema anasakwa kwa madai ya kufadhili maandamano ya 8/8 baada ya kuripotiwa kuonekana akisambaza pesa kwa vijana katika barabara ya Limuru.
Mwendo wa saa 10 alasiri nyumbani kwake mfanyabiashara mashuhuri Jimmy Wanjigi kulitapakaa maafisa wa polisi. Wanjigi akitoa tahadhari ya uvamizi nyumbani kwake kupitia kwenye mitandao. Polisi hao wakisemekana kuufuata gari hili aina ya Toyota Land Cruiser linalodaiwa kumilikiwa na Wanjigi. Na baada ya upekuzi wao kwenye gari hili walipata vifaa hivi vya kielektroniki ndani. Walipomaliza upekuzi wao, maafisa hawa wa polisi waliondoa gari hili baada ya Jimmy Wanjigi kukosa kujisalimisha kwao.
See them at the police station. Okay. So you want to see what is the OB being written, so then they can address you to see why they have taken that vehicle away.
Mwanawe Wanjigi na wakili wake wakidokeza kuwa hawana ufahamu wowote wa kiini cha uvamizi huo.
Political harassment that every Kenya and now him is now facing, and he has always faced this before. So we are prepared for any eventuality. I believe these are all politics.
Hii si mara ya kwanza kwa makazi ya Wanjigi kuvamiwa. Mnamo Januari mwaka 2022, maafisa wa polisi walivamia ofisi ya Wanjigi huko Westlands, na Oktoba mwaka 2017, polisi pia walivamia nyumba ya Wanjigi Muthaiga kwa saa kadhaa.
If the government thinks that he is not one of those Kenyans that can say whatever you want to say, then we are back in the old dark days. So we want to wait and see what the police are going to say after this, and then we'll be able to address the press maybe tomorrow at the correct time.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.